Ndege hii nyingine walitumia frequency ile ile ya Lumpur Radar ambayo kwa mara ya mwisho flight 370 waliitumia kabla kukata mawasiliano ghafla. Walitumia frequency hii kujaribu kupata mawasiliano lakini wakagonga mwamba. Hakukuwa na majibu yoyote yale. Ilibidi Kuala Lumpur ACC kuwasiliana tena na Ho Chi Minh ACC. Kuwaomba wafanye mawasiliano na Chinese Air Traffic Control kujua kama wana taarifa zozote za flight 370. Kumbuka flight 370 kama tunavyojua ilikuwa inaelekea China. Wachina wakatoa jawabu kwamba hawajaiona flight 370 kwenye rada. Sasa masaa kadhaa yalikuwa yamepita na kila kituo cha anga na kila rada walikuwa wanatoa jibu lile lile, hawajaiona flight 370. Saa 11 na dakika 9 alfajiri Kuala Lumpur ACC waliwasiliana na Singapore ACC kujua kama wana taarifa yoyote, lakini jibu lilikuwa ni lile lile, kwamba hawajaiona flight 370 kwenye rada. Kwa hiyo hakukuwa na njia nyingine yoyote zaidi ya kurudi tena kufanya mawasiliano na watu pekee ambao wao ndio bado wanasema wanaiona flight 370 kituo cha huduma cha shirika la ndege la Malaysia Airlines. Lakini hapa ndipo kitu cha ajabu na utata ulikuanzia. Saa 11 na dakika 20 alfajiri Kuala Lumpur ACC waliwasiliana na Malaysia Airlines Operation Center ili kujua kwa sasa wanaiona ndege yao iko wapi. Ajabu ni kwamba ghafla tu shirika la ndege la Malaysia Airlines wakageuka na kusema hawajui ndege yao ilipo. Na hawakuishia hapo tu bali walienda mbali zaidi. Na kusema kwamba hata taarifa walioitoa mwanzo kwamba ndege yao iko salama kwenye anga la Cambodia, na zile coordinates walizozitoa zote walidai kwamba sio sahihi. Walipoulizwa kwa nini wanadai sio sahihi wakati wao ndio wamezitoa, na walidai kuwa wanapata signal kutoka kwenye ndege, Malaysia Airlines walijibu kwamba walitoa taarifa ile kwa kuzingatia tu makisio ya flight projection na si vinginevyo, na ndio maana wanasahihisha kuwa taarifa yao ya awali haikuwa sahihi. Hili lilikuwa ni jambo la kushangaza haswa na la kutia mashaka makubwa. Kwa sababu hata kama walitoa maelezo yale kwa kuzingatia flight projection, isingeliwezekana wao waseme ndege iko kwenye anga la Cambodia kwa sababu ruti ya ndege haipiti huko. Kwa hiyo kama umetoa jawabu kuwa unapata signal ndege iko kwenye anga la Cambodia, maana yake kuwa ni kweli unapata signal na sio flight projection. Utata huo haukuishia hapo tu. Saa 11 na dakika 29 alfajiri kuna afisa wa ngazi za juu kabisa wa serikali ambaye mpaka leo hii hajawahi kutajwa alipiga simu Kuala Lumpur ACC akitaka kujua kinachoendelea kuhusu flight 370. Mkuu wa kituo cha Kuala Lumpur ACC alimjibu kuwa hawafahamu hiyo ndege iko wapi na kumekuwa na taarifa nyingi zenye mikanganyiko. Afisa huyu wa serikali aliamuru kwamba juhudi za kuitafuta ndege hiyo zifanyike kwenye anga na eneo la Malaysia tu kwa kuwa kuna taarifa za uhakika za ndani zinazoonyesha kwamba flight 370 haikutoka nje ya anga la Malaysia. Pengine hii ndiyo ilikuwa taarifa yenye utata zaidi. Kwa sababu mara ya mwisho rubani wa flight 370 alipofanya mawasiliano mida ya saa 7 na dakika 19 na sekunde 30, alikuwa na confirm mawasiliano yahamishwe kutoka Kuala Lumpur ACC kwenda Ho Chi Minh ACC, ambayo kimaanisha kuwa ni Vietnam, kwamba walikuwa wanatoka kwenye anga la Malaysia na kuingia anga la nchi ya Vietnam. Lakini taarifa hii ilikuwa inatoka kwa mtu mzito serikalini, ilikuwa ni lazima ifanyiwe kazi. Saa 11 na dakika 33 alfajiri, supervisor wa Kuala Lumpur ACC aliwasiliana na ARCC, yani Kuala Lumpur Aeronautical Rescue Coordination Center. Zoezi la kuisaka Malaysia Airlines Flight 370 ikaanza rasmi. Saa 1 na dakika 24 asubuhi kwa saa za huko. Takribani saa moja mbele ya muda ambao ndege ilipaswa kutua Beijing, shirika la ndege la Malaysia walitoa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari kwamba Malaysia Flight 370 imepotea na haijulikani ilipo, na uwezekano mkubwa ni kwamba itakuwa imezama baharini na zoezi la kuisaka limeanza rasmi. Kama moto wa petroli, habari hii ikasambaa kwa haraka sana kwenye vyombo vya habari vya kimataifa. Ndugu wa abiria wakabaki kwenye sintofahamu kubwa. Lakini wakati hayo yote yakiendelea, waliohusika kufuatilia ndege hii kuanzia mwanzo hadi mwisho ikipotea, walibakia na maswali mengi zaidi kichwani. Kwa nini shirika la ndege la Malaysia ghafla tu walibadili taarifa yao na kusema kwamba hawajui ndege ilipo? Kwa nini yule afisa wa serikali aseme haikutoka nje anga la Malaysia? Maswali haya yalikuwa mazito, lakini majibu yake yalikuwa mazito zaidi. Kwani yalikuwa yanaleta hisia kwamba kuna la zaidi nyuma ya pazia. Lakini zaidi ya hayo yote kuna jambo kubwa zaidi kwa wakati ule hawakulijua. Kuna msemo wanasema ukweli una tabia ya kukataa kupuuzwa na huwezi kupumbaza watu wote wakati wote. Wakati shirika la ndege la Malaysia na serikali wakitoa taarifa hii kwa ulimwengu saa 1:24 kwamba ndege imepotea, hawakujua kitu kimoja. Au kama walijua basi hawakudhani kwamba kingetokea. Lakini tuamini kwamba hawakujua kwa muda ule, kwani kama lisali moja mbele baada ya wao kutoa taarifa hiyo kwa ulimwengu. Eti kwamba ndege imepotea na uwezekano mkubwa imezama baharini, lisali moja baadaye, labda niwe mahususi zaidi. Saa 2:19 na sekunde 29. Ndege hiyo hiyo inayosema kwamba imezama baharini. Satellite Data Unit ya ndege hiyo ilituma log on request kwenda kwenye satellite ya Inmarsat juu angani. Wakati ambapo waziri mkuu wa Malaysia pamoja na shirika la ndege la Malaysia Airlines wakitoa taarifa kuwa wameipoteza ndege na wakiamini na kuaminisha ulimwengu kuwa ndege hii imedondoka baharini mahali kusikojulikana. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na mambo ambayo yanaendelea. Naomba ukumbuke kwamba taarifa hii ya kudondoka kwa flight 370 iliyotolewa na serikali ya Malaysia iliweka makisio ya muda wa kudondoka au kupotea kuwa ni saa 7:21 usiku majira ya huko. Pia tukumbuke kuwa katika sehemu iliyopita nilieleza kwamba saa 7:19 na sekunde 30 ndipo ambapo ilikuwa mara ya mwisho kwa ndege hii kuonekana kwenye rada ya ACC zote za Malaysia na nchi zote ambazo ilikuwa inatakiwa kupita kwenye anga lake. Hii ndiyo sababu ya kutolewa kwa taarifa kwamba ndege ilidondoka saa 7:21 usiku. Ikapita siku ya kwanza huku msimamo ukibakia ule ule kuwa hawajui ndege ilikudondokea. Zikapita siku tatu. Ikapita wiki ya kwanza na ikapita wiki ya pili na ya tatu. Huku msimamo ukibakia ule ule kwamba hawajui ndege ilikodondokea. Ndipo hapa haswa wajuzi wa mambo na jumuiya intelijensia ambao hawakuhusika. Ukaanza kujengeka hisia kali kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linafichwa. Kuna masuala ambayo yalikuwa hayasemwi au wanayoyajua walikuwa wana hofu ya kusema. Naomba usikilize kwa makini sana kipengele hiki kinachofuata. Katika ndege kubwa ambazo zinafanya safari za kimataifa huwa na mfumo wa SATCOM, yani Satellite Communication. Ndege ikiwa angani, mawasiliano yote yanafanyika kwa njia ya satellite, hasa hasa ikiwa katika altitude kubwa zaidi. Ili kuwezesha mfumo huu wa mawasiliano kuna kifaa kinaitwa SDU, yani Satellite Data Unit. Huu ndio kama moyo wa mfumo wa SATCOM kwenye ndege. Kifaa hiki kinawasiliana na satellite kwa kutumia radio frequency RF, na kisha satellite inawasiliana na kituo kilichopo ardhini, yani ground station. Kama ambavyo nilieleza huko nyuma kwamba mawasiliano haya ya satellite yalikuwa yanafanyika kwa kutumia satellite ya kampuni ya Inmarsat, yani satellite yao ya Inmarsat 3 series. Lakini kampuni hii ya satellite huwa haina mkataba moja kwa moja na kampuni za ndege, kutokana na shughuli zake za satellite kuwa na wigo mpana zaidi. Kwa hiyo wao wanaingia mikataba na makampuni makubwa ya mawasiliano ya anga. Na kisha kampuni hizo ndizo zinaingia mikataba na mashirika ya ndege. Hivyo basi, kampuni ya Malaysia Airlines katika masuala haya ya mawasiliano ya anga ina mkataba na kampuni inayoitwa Sita. Hawa ndio wana mkataba na Inmarsat, na hivyo kuwawezesha ndege za Malaysia Airlines kutumia satellite za kampuni ya Inmarsat. Kwa hiyo ndege ikiwa inafanya mawasiliano na satellite ambapo kama nilivyoeleza, mawasiliano hayo yanafanywa na kifaa cha SDU. Kifaa hiki kwanza kabisa kitatuma ujumbe unaojulikana kama log on request. Ujumbe huu unatumwa kwenye satellite na kisha satellite inatuma kwenye kituo cha ardhini. Ujumbe huu wa awali ni kama ndege kujitambulisha, lazima uwe na mkataba na Sita ambao wana mkataba na Inmarsat. Kwa hiyo ujumbe huu wa log on request unatambulisha kwamba wewe ni active subscriber wa huduma yao. Baada ya kituo cha ardhini kupokea ujumbe huu na ku acknowledge, baada ya hapo kila baada ya lisali moja unatuma ujumbe mwingine kutoka kituo cha ardhini kwenda kwenye ndege kupitia satellite. Ujumbe huu unaitwa LOI, yani log on interrogation, au maarufu kama ping. Katika nyanja ya mawasiliano ya anga, utaratibu huu unajulikana kwa jina maarufu la handshake. Yaani ndege inafanya handshake kupitia satellite na ground stations kwenye nchi husika inapopita. Sasa basi, wakati ambapo serikali ikitangaza kwamba ndege hii imedondoka muda wa saa 7 na dakika 21, na hawajui imedondoka wapi, rekodi kutoka kwenye kituo cha ardhini cha Inmarsat kilichopo mjini Perth, Australia zinaonyesha kwamba saa 8 na dakika 25 usiku SDU kutoka kwenye ndege hii ilituma login request baada ya kulogin kwenye mtandao wa satellite ya Inmarsat. SDU ya ndege hii iliendelea kurespondi kufanya handshakes kila baada ya lisali moja na vituo vya ardhini vya Inmarsat. Saa 8 na dakika 39 ilipigwa simu ambayo iliita. Yaani ilifika kwenye cockpit ya marubani lakini haikujibiwa. Saa 1 na dakika 13 ilipigwa simu nyingine ambayo nayo ilifika kwenye cockpit lakini nayo pia haikujibiwa. SDU katika ndege hii ilirespondi tena ilipotumiwa status request kutoka kituo cha ardhini muda wa saa 2 na dakika 10. Karibia lisali 1 na dakika 40 mbele ya muda ambao ilikuwa inatakiwa kutua Beijing. Saa 2 na dakika 19 sekunde 29 SDU ilituma tena login request, kituo cha ardhini kikatoa ruhusa. Na SDU kwenye ndege ikafanya acknowledgement saa 2 na dakika 19 sekunde 37. Saa 3:15 asubuhi, yani masaa 2 na dakika 45 mbele ya muda ambao ilipotakiwa kutua Beijing, SDU kutoka kwenye ndege hii ilirespondi kwa mara ya mwisho juu ya ombi la status request kutoka kwenye kituo cha ardhini cha Inmarsat. Naomba uone vitu viwili hapa muhimu sana. Serikali ilitangaza kuwa ndege imedondoka saa 7 na dakika 21 usiku. Lakini SDU katika ndege hii iliendelea kufanya handshakes na kituo cha ardhini cha satellite ya Inmarsat masaa kadhaa mbele ya muda huo uliotangazwa kuwa imedondoka. Hata wakati ambapo watu wa serikali na shirika la Malaysia Airlines wanaongea na vyombo vya habari, yani mida ya saa 1 na dakika 24 asubuhi, ndege ilikuwa bado angani na ushahidi wa handshakes ilizokuwa inafanya na ground stations unathibitisha hilo. Lakini jambo la pili ambalo ni la kushangaza zaidi ni kitendo cha SDU kurespondi kwa status request muda wa saa 3:15 asubuhi, ambao ni zaidi ya masaa 2 na dakika 15 kutoka muda ambao ilikuwa inatakiwa kutua Beijing. Kwenye sehemu iliyopita nilieleza kuhusu kiasi cha mafuta ambacho ndege ilijaza. Nilieleza kuwa ni muhimu kuikumbuka taarifa hii kwa sababu nitaiongelea tena huko mbeleni. Kama ulikuwa haujaikariri, naomba nikukumbushe tena. Nilisema kwamba safari hii kutoka Kuala Lumpur kwenda Beijing ingetumia masaa 5 na dakika 34 ambayo ingekula mafuta ya kiasi cha LB 82,000. Lakini ndege ilijaza mafuta kiasi cha 108,200 LB na hivyo kuipa ndege endurance ya masaa 7 na dakika 31. Yaani saa 1 na dakika 57 ya ziada. Lakini rekodi za satellite zinatuonyesha kwamba ndege hii bado ilikuwa hewani mpaka muda wa saa 3 na dakika 15. Yaani masaa 2 na dakika 45 ya ziada.
Swali, flight 370 ilipata wapi mafuta ya ziada kuweza kuwa angani kwa extra time ya masaa 2 na dakika 45? Tukirudi tena nyuma, inashangaza kuna difference kubwa hivi ya muda. Yani kati ya muda ambao serikali ilitangaza kuwa ndege imedondoka saa 7 na dakika 21 usiku na muda ambao SDU ya flight 370 ilipo respondi kwa status request ya mwisho saa 3 na dakika 15 asubuhi. Hii ni tofauti ya ziada ya masaa 8. Inawezekana vipi serikali ikose kiasi hiki? Na kama ndege iliendelea kuwa angani kwa zaidi ya masaa 4 kutoka muda uliokisiwa kudondoka, ilielekea wapi ndege hii? Ilikuwa inaendeshwa kwenda wapi? Jeshi la Malaysia rada yao haifanyi kazi? Na kama inafanya kazi wanasemaje? Naomba niguse kidogo pia kuhusu vielelezo vilivyopo kutoka jeshi la Malaysia. Tofauti na serikali ilivyotangaza kwamba ndege ilidondoka saa 7 na dakika 21 usiku. Rada ya jeshi la Malaysia iliona ndege hii masaa kadhaa mbele ya muda huo. Kwanza niseme kuwa Air Traffic Control wanatumia secondary radar. Yaani secondary surveillance radar SSR katika kujua ndege iliyoko angani na details zake. Secondary radar yenyewe inafanya kazi kwa kuhisi signal ambazo zinatolewa na transponder. Kwa hiyo tunaposema kwamba ilipofika mida ya saa 7 na dakika 19 usiku, flight 370 ilikuwa haionekani kwenye rada za ACC, maana yake ni kwamba transponder kwenye ndege ilikuwa imezimwa. Swali ni nani aliyezima na kwa nini aliyezima? Rada za jeshi mara nyingi zinakuwa na teknolojia ya SSR kama nilivyoeleza hapo awali. Lakini pamoja na hiyo mara nyingi kuna kuwa na nyongeza ya primary radar, yani Primary Surveillance Radar PSR. Teknolojia hii inafanya kazi kwa rada yenyewe kutupa mawimbi ya electromagnetic angani na kisha mawimbi hayo yanakuwa reflected na kurejeshwa kwenye rada na hivyo kupata taarifa ya chombo hicho kilichopo angani. Kwa hiyo baada ya flight 370 kupotea kwenye rada za ACC ambazo zina teknolojia ya SSR pekee, rada za jeshi zenye SSR na PSR ziliendelea kuiona ndege hii katika vipindi kadhaa vya muda. Muda ule ule ambao transponder katika flight 370 ilizimwa, rada ya jeshi iliona ndege hii ikigeuka na kupinda kulia. Kisha ikapinda tena kushoto kufuata uelekeo wa kusini magharibi. Saa 7:30 na sekunde 35 usiku mpaka saa 7 na dakika 35 usiku. Rada ya jeshi la Malaysia iliona ndege hii ikiruka katika altitude ya futi 35,000 kwenye magnetic heading ya 231 degree. Flight 370 iliendelea mwelekeo wa Malaysia Peninsula ikabadili badili altitude kutoka futi 31,000 mpaka 33,000. Baadaye ikapotea kutoka kwenye rada ya jeshi la Malaysia. Kwa bahati mbaya kuna rada ya kiraia katika uwanja wa ndege wa Sultan Ismail Petra iliona flight 370 mida ya saa 7:30 sekunde 37. Kwa bahati nzuri kuna rada ya kiraia katika uwanja wa ndege wa Sultan Ismail Petra iliona flight 370 mida ya saa 7:30 na sekunde 37 usiku na saa 7 na dakika 52 sekunde 35 usiku. Iliona flight 370 ikipita kusini mwa kisiwa cha Penang. Baada ya hapo ikapita eneo la bahari la Malaka. Kwa hiyo taarifa zote hizi kutoka kwenye rada za jeshi la Malaysia zinatueleza kwamba sio sahihi kama ambavyo serikali inasema kwamba ndege ilidondoka saa 7 na dakika 21 usiku. Ndege iliendelea kuwa angani kwa zaidi ya masaa 4 kutoka muda huu ambao serikali inasema kwamba ilidondoka. Nataka kusema nini? Kwa hiyo hoja yangu ya kwanza nataka tuone kwamba ndege hii haikudondoka na nitaweka vidhibiti vingine hapo mbele kidogo. Lakini kwa sasa nataka tuangalie kwa ufupi sana hiki kitendawili cha pili cha kwamba haijulikani ilipo. Kwanza kabisa inashangaza kuona kwamba hakukuwa na distress signal yoyote iliyotumwa kutoka kwenye flight 370 kama kweli ilikuwa inadondoka.
Kama ndege ikipata hitilafu au labda kuna jambo linatokea na kufanya labda ndege ianze kudondoka chini, marubani wanakuwa wanaweza kutuma distress signal katika frequency ya kimataifa ya 121.5 MHz. Lakini labda tuseme kwamba hawakupata muda wa kutuma distress signal. Lakini ndege hii ya flight 370 ni aina ya Boeing 777 ambazo zimeundwa na mfumo maalum wa kutuma distress signal automatical kama ikitokea imepata hitilafu na inakaribia kupata ajali. Ajabu ni kwamba yote haya hayakutokea. Kama hiyo haitoshi, ndege zote za Boeing 777 zimefungwa vifaa maalum vya ELTS, yani Emergency Locator Transmitters. Hivi ni vifaa ambavyo vinasaidia kujua ndege ilipo ikitokea imedondoka au imepoteza mawasiliano au transponder kuzimwa kama ambavyo ilitokea hapo kwenye flight 370. Ikitokea ndege imedondoka, basi ELTS inatuma signal kwenda kwenye satellite na kuonyesha mahali ndege ilipo. Mfano ndege hii ya flight 370 ilikuwa na ELTS 4. Ya kwanza iko kwenye cabin ambayo inatakiwa kuwashwa kwa mkono. Ya pili iko kwenye fuselage ambayo yenyewe inakuwa activated automatical ikitokea ndege ikiwa inashuka chini kwa kasi isiyo ya kawaida. Ya tatu na ya nne ziko kwenye kwapa za mabawa ya ndege ambazo zenyewe zinakuwa activated automatical ikitokea ndege imegusa maji au inakaribia kugusa maji. Ikitokea hitilafu na ndege kuanza kudondoka, vifaa hivi vinatoa signal na kisha kupokelewa na satellite zilizo kwenye mradi wa International Cospace Satellite Program. Na kisha location ya ndege ilipo au ilipodondokea inakokotolewa kutokana na signal hizi. Ajabu ni kwamba mpaka leo hii bado hazijaonekana signal zozote kutoka kwenye ELTS za ndege hii. Kitu ambacho ni almost impossible. Nadhani unaanza kupata picha juu ya ukakasi unaolizunguka swala hili. Kuna kila dalili kwamba kuna mtu au kikundi cha watu kwa kutumia akili na weledi wa hali ya juu walipanga mpango maridhawa na kutekeleza tukio la kuipoteza ndege hii. Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Japokuwa imefanyika juhudi kubwa na watu wasiojulikana kuhakikisha ndege hii kamwe haijulikani ilitua au kudondoka wapi. Lakini kuna dirisha. Dirisha la fursa ya kujua location ya hii ndege ambako ilielekea. Na fursa hii tunaipata kwa kutumia data za satellite ambazo flight 370 ilipokuwa inafanya handshake kama ambavyo nilieleza. Katika sehemu inayofuata nitaendelea kueleza zaidi hii kwa kina. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.